Nategemea kuona hiyo battle ya mbinu, huku Fadlu na timu yake ya ufundi, huku Anicet na timu yake ya ufundi. Sasa hapo sasa ndo raha ambayo mimi naipenda itakuwepo. Sasa ukiangalia lakini pia kitu kingine ambacho Fadlu anatakiwa akianalyze vizuri, who are the key players wa Tabora? Wapi ni wachezaji nyota ambao wanawaathiri wapinzani wa Tabora? Makambo top finisher, top linker kwenye zile counter attacks. Yacouba Songne top creator, Offen Chikola top striker, yani ni mtu ambaye anajua kustrike kwenye position ambayo ipo wazi kwa haraka sana. Akija mtu mmoja anaweza kumpunguza, tushaona akifanya hivyo, si ndivyo? Lakini top passers kuanzia nyuma, wachezaji watulivu kuanzia nyuma, nikimaanisha Mbombo pamoja na Kevin Pemba, yule wale mabeki wao wawili wakati, namna ambavyo wanakuwa wanajua sana kupiga hiyo mipira mirefu, si ndivyo? Kwa hiyo wajue top players wao ni wapi. Kipa Masalanga bwana ana tabia yake moja. Tabora ikiwa inaongoza au wakiwa sare na timu kubwa, utamchukia kwenye kupoteza muda. Namna gani mnadili na vitu kama hivyo? Kwa hiyo naamini wakicheza hivyo wanaweza kufanikiwa. Uzuri ni kwamba njia za Tabora za kuzuia zinajulikana. Sasa wewe teguo mtihani kwamba wanajua wakitaka wapite njia za pembeni, labda Kapombe, labda wale fullbacks Shabalala pamoja na Kapombe wakishambulia kwenye mapana wa uwanja, wanajua Chikola na Banele wataenda nao, kwamba wale wingers wao wanajua sana ku track back. Lakini kama Kibu na Mpanzu watakuwa wanaingia ndani kwenye zile tunaita half spaces, wale fullbacks wao Emmanuel Chiloeku pamoja na yule mwenzake wa Faria Udongo wanajua namna gani tunadili nao, wanafanya ile, wanajua kuzuia zile njia vizuri za wapinzani, zile situations za wawili dhidi ya moja pembeni, lakini katikati wana mistari mitatu ya uzuiaji. Mstari wa mbele Yacouba Songne na Makambo wanawapa sana pressure deep playing playmakers wa timu pinzani. Kwa Simba ni mabeki wakati au kiungo wakati mmoja, Ngoma whatever, lakini wanatoa pressure sana pale. Lakini mstari wa nyuma yao kuna watu wawili, Munganga pamoja na Chuku. Chuku hatakuwepo, si ndivyo? Sasa atake replace, blueprint itakuwa ni ile ile kwamba tunatakiwa tuhakikishe hakuna mawasiliano kati ya viungo wa chini na viungo wa juu ambao watakuwa wanacheza katikati ya mstari yetu, yani Ahoua, Mpanzu pamoja na Kibu, si ndivyo? Watakuwa wanavuruga sana hivyo vitu, lakini wakiamua kupita juu Simba, Kevin Kingu Pemba pamoja na yule mwenzake anaitwa Mbombo ni wanajua sana kushinda ile mipira ya juu. Sasa nyie mnatoka anaitwa Andy Bikoko, sio Yes, Andy Bikoko sio Mbombo.
Bikoko.
Andy Bikoko wanaizuia vipi sasa? Kwa sababu mkipita juu wale ni Wakongo wanajua kuwin mali za juu, si ndivyo? Viungo wao wanajua kucheza second ball. Sasa nyie tegueni sasa huo mtego. Tabora wanazuia vizuri. Namna gani sisi tuna strike, tunawashambulia vizuri kwa ufasaha, tusiingie kwenye mitego yao, si ndivyo? Naamini Fadlu akifanya hivyo anakuwa ameshafanikiwa na anaweza kutoka na alama tatu. Je, zitawezekana?